Karibu sana. Leo tuna mashine hapa tunataka tuzielezee kidogo. Kuna mashine za aina tatu hapa. Kuna hii kubwa hii hapa inaitwa Impasila. Hii Impasila ndio hii hapa imechorwa hapa. Alafu kuna mashine nyingine hii hapa hii kwa ajili ya clips inaitwa adjustable stresser. Adjustable stresser. Zote hizi tutaziangalia kwa kina kabisa, na kuna mashine nyingine hii hapa kwa ajili ya tambi. Hii kwa ajili ya mashine kwa ajili ya tambi. So tutaziweka hizi pembeni kwanza, tuanze kuelezea moja moja. Hii hapa ni nzuri, of course, ni nzuri sana sana sana. Kama kwa kutumia mashine hii leo mimi nitakufahamisha kwa kina kabisa jinsi gani unaweza ukaitumia, na wewe mwenyewe utaniambia kwamba da, kweli mashine hii ni nzuri. Kwa walionunua ni mashahidi nadhani, na mara nyingi hata mikoani natuma sana sana. Sasa hii mashine inaitwa Thumb Machines na hii ni ya India, zimetengenezwa, zipo same type, kuna za India. Ukiangalia hapa imeandikwa King of India, maana yake mashine hii ni kwa ajili ya India. Naona hii mashine ni ya India. Since 1950 mashine hizi zinauzwa. Na mashine hii ina part nyingi na pia ina visu visivyopungua nane au vile vidude vyake. Hizi zipo nane: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Vipo nane hivi hapa hivi. Kwa hiyo vidude vipo nane kwa ajili ya tambi. Kwa hiyo hiki hapa kimoja kinawezekana kikatoa tambi aina hii. Hiki kingine kikatoa tambi aina hii. Hiki hapa kikatoa tambi aina hii. Hiki hapa kikatoa tambi aina hii. Hiki kikatoa tambi aina hii. Na hichi kikatoa tambi aina hii. Mpaka hiki kikatoa na hiki kikatoa. Kwa hizo zote hizi na matumizi inakuwa utumie vitu kwa wakati mmoja, unatumia moja kimoja. Hili dude lipo tu hivi empty. Kwa hiyo cha kufanya kama unataka kutumia tambi kutoa aina hii, maana utachukua cha aina hiyo hiyo. Let's say mimi leo nataka nitumie aina hizi hapa kutoa tambi zangu. Kwa hiyo hichi ndio ambacho nitadumbukiza humu ndani. Unaona kinakaa hivi, unakidumbukiza. Ukishaingia unachukua uji wako ule unaujaza humu, ule uji wa tambi. Alafu baadaye unachukua hii mashine hii hapa mfuniko na una press humu. Kwa hiyo utakapokuwa na press huku chini huku uji unakuwa unatoka huku. Huku chini unakuwa unatoka, inatoka ile tambi inaingia kwenye mafuta. Kwa hiyo kazi yako itakuwa kuzungusha tu hapo. The more unavyozungusha na ndivyo unavyozidi kutengeneza tambi nyingi sana. Kwa hiyo ni nguvu zako tu. Mashine hii mimi ninayo ya 35. Kama unataka mashine hii upo mkoani, upo kokote, mimi nitakutumia kwa shilingi 35,000. 35,000 tu unaipata mashine hii. Kama unahitaji uniambie. Mimi nipo Mwananchi hapa Tabata. Kwa ambao hapo Dar es Salaam unaweza kaijia hapa hapa Tabata na ukapata mashine hii. Karibuni sana, naitwa Mohamed Gawaza. See you next time. Kuna mashine zingine nataka nizielezee hapa mbele za clips na mashine ya kufungia mifuko. Kabla ya yote, ngoja kwanza nirudishe hii ndani humu. Kwa hiyo ni rahisi sana, nachukua hichi kide changu na naifunga. Kwa hiyo hii hapa tayari. Sasa mashine ya pili ni hii hapa. Sasa hii katika video inayokuja nitaielezea hii inafanya kazi gani. Hii ni mashine kwa ajili ya clips, kwa ajili ya clips. Karibu sana.